بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Ibn Abbas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, kana yuallimuhum hadha duaa, alikuwa akiwaelimisha na kuwafundisha dua hii, kama yuallimuhum, kama anavyowafundisha maswahaba zake, asurata min alquran, sura miongoni mwa sura za Qur'an. Dua hii Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwafundisha maswahaba zake kama mfano anavyowafundisha sura miongoni mwa sura za Qur'an. Yaqulu, akisema maneno haya, qulu, semeni masahaba zangu. Na Mtume akiwaambia masahaba, kwa maana hiyo ametuambia na sisi wote, sisi ni ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunatakiwa tuwe tutasoma maneno haya, Allahumma inna na'udhu bika min adhabi jahannama wa na'udhu bika min adhabi alqabri wa na'udhu bika min fitnati almasihi dajjal wa na'udhu bika min fitnati almahya walmamat. Alikuwa akiwafundisha maswahaba zake kama mfano anavyowafundisha sura miongoni mwa sura za Qur'an. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inna na'udhu bika, hakika yetu sisi tunajilinda kwako wewe, min adhabi jahannam, kutokamana na adhabu ya moto wa jahannam. Wa na'udhu bika min adhabi alqabri, na tunajilinda kwako kutokamana na adhabu ya kaburi. Wa na'udhu bika min fitnati almasihi dajjal, na tunajilinda kwako kutokamana na fitna na mitihani ya Masihi Dajjal, ambaye atakuja masihi huyo ambaye atakuwa ana jicho moja tu. Allah atuepushe na fitna zake, lakini atakuwa na mitihani mizito sana. Allah atampa uwezo. Tusiingie sana upande huo. Wanaudhu bika min fitnati almahya wal mamat, na tunajilinda kwako kutokamana na fitna na mitihani ya uhai na mitihani ya pindi tunapokufa. Haya maneno mtu anatakiwa ayasome katika swala yake, na mara nyingi inakuwa katika upande wa atahiyatu. Watu ukiwaambia atahiyatu huwa ndo wanakuelewa, lakini ukiwaambia kwenye atashahudi basi kukuelewa itakuwa shida kidogo. Kwa hiyo wakati ule ikiwa umemaliza innaka hamidum majid, hii dua inafuata. Unaweza kuomba haya mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha hapa. Na hata kama mfano umemaliza na una shida zako kibao chungu mzima, sio lazima shekhe ya kwamba unyamaze kimya. Muelekee Allah. Baada ya hapo muombe shida zako, tabu zako, Allah atakutatulia. Lakini sio kwa lugha ya Kiswahili, kwa lugha ya Kiarabu. Hadithi niliyoisoma imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 590. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1294.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.